Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye kipindi. Leo nataka tuzungumze kidogo juu ya habari kwamba shetani yeye anachokitaka kutoka kwetu ni sisi tusiweze kujua ukweli. Kwa maana shetani anapinga watu wasiweze kujua neno la Mungu. Kwa sababu watu wakishajua neno la Mungu inamaanisha watapata ukweli wa mambo. Ule ukweli wa mambo anakuwa wanaupata, ile spiritual reality, ukweli uliopo katika ulimwengu wa kiroho, ukweli ambao Mungu unaoeleza mambo ambayo Mungu alishayafanya kwa ajili yetu, ukweli ambao utaonyesha upendo wa Mungu kwa ajili yetu. Shetani anapiga vita sana ili sisi tusiweze kujua. Ndio maana hapo katikati anakuja kuingiza masuala ya mapokeo. Watu tunakufa kwa niaba ya dini, udini umetuvaa. Tumebeba udini, tumebeba ukabila, tumebeba ukimataifa, vyovyote vile. Lakini kikubwa shetani ambacho anakuwa anakipinga ni ile namna ya sisi tusiweze kujua ukweli. Na neno la Mungu ni nini? Ndio kweli yenyewe. Kwa kama sisi tutashindwa kuweza kupata ukweli, tutashindwa kuweza kujua neno la Mungu, tukashindwa kujua ule upendo wa Mungu uliopo ndani yetu, ina maana kwamba itakuwa ni ngumu sana kwa sisi kuweza kuwa huru. Kwa sababu Biblia inasema, ijueni kweli na hiyo kweli itawaweka huru, tena huru kweli kweli. Kwa maana tukishajua ukweli tu kila kitu kinakwenda sawa. Kwa ni muhimu sana tuweze kujua ukweli, ni muhimu sana tuweze kujua neno la Mungu. Kutoka kwenye neno la Mungu ndipo tunapopata mafunuo. Ndipo Mungu anatufunulia sisi kutoka kwenye lile neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishapata mafunuo inamaanisha huo ni mwanga, hiyo ni nuru. Na nuru inang'aa wapi? Nuru inang'aa gizani. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kuwa pendo la Mungu liko ndani yetu, tutastahimili na tutaweza kwenda na tutamshinda huyu shetani. Kwa sababu vita vyetu sisi, Biblia inasema si vya damu na nyama, lakini vita vyetu sisi vi katika ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Kuzipinga yule roho wa giza, kupinga falme na mamlaka yote ambayo ni ya giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni muhimu sana tuweze kujikita katika kujua neno la Mungu. Ni muhimu sana tuweze kutaka kuhusiana na Mungu. Hali ya mioyo yetu ikiwa clear, hali ya mioyo yetu ikiwa safi, tukataka kumjua yeye aliyetufanya sisi, aliyefanya mbingu na nchi, aliyetupa sababu ya sisi kuishi, tukiwa tuna hamu kutoka ndani ya mioyo yetu, kwa kuwa yeye ni pendo na alishamtuma mwanae Yesu Kristo ili afe kwa ajili yetu, kila kitu kitakwenda sawa. Bwana Yesu asifiwe. Shetani alishashindwa miaka 2000 hiyo iliyopita ili sisi tuweze kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani asikutishe kwa namna yoyote. Mafundisho, mapokeo kadhaa ambao unakuwa unayapata, doctrines mbalimbali ambazo unakuwa unazipata zinakufanya wewe usihusiane na Mungu, zinakufanya wewe uanze kuwa kama mshabiki wa timu fulani. Si sawa. Ebu kaa mahali au pokea mafundisho ambayo yatakufanya wewe uweze kuhusiana na Mungu moja kwa moja, ili uweze kumuona Mungu ni nani, uweze kumuexperience na wewe uweze kujua sababu, uweze kujua reason kwa nini yeye alikuumba, uweze kujua sababu ya wewe kuishi. Shetani asitutinge wala asituvuruge kwa neno lolote. Alishashindwa. Neno la Mungu lipo, Mungu ametupa, tusome, tusikilize, tuweze kujifunza na kujifunza, tupate mafunuo kutoka hapo, na ili tuenende kulingana na hekima ya Mungu ambayo atakuwa ametupa. Bwana Yesu asifiwe sana and be blessed.